Salimisha tu mbele zako ya kwamba Bwana ukaseme pamoja nasi, ya kwamba Bwana ukaweze kutuneemesha asubuhi hii. Tuko na kuinua Bwana kwa sababu tunakungojea ukaweze kusema pamoja nasi. Baba, utukuzwe kwa neema hii umetujalia. Kila mmoja ninamwachilia tu mikononi mwako, ya kwamba uwepo wako ukaweze kuwa pamoja naye na mapenzi yako yakaweze kutendeka katika maisha yake. Baba yangu, tukuzwe na uweze kuinuliwa katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Yes. Ni wewe nakuita. Hebu sogeza ile kidogo. And then position. Tutazungumzia the covenant through sacrifice. The covenant through sacrifice. Ya kwamba agano kupitia dhabihu au sadaka. Agano kupitia dhabihu au sadaka. Jana tumesoma ni nini tunapojifunza wakati tulisoma Zaburi 50 mstari ni wa 5. Psalms chapter number 50 and verse number 5. Tukaisoma ikawa inazungumza ikisema, nikusanyieni waaminifu wangu waliofanya agano nami kwa tambiko. Nikusanyie waaminifu wangu. Mungu akawa ananena aweze kutafutiwa watu wake waaminifu, watu ambao wamefanya agano naye kupitia tambiko. Jina la Bwana litukuzwe. Nasema jina la Bwana litukuzwe. Ni kwa nini Mungu anasema nikusanyie watu wangu? Kuna sababu ya yeye kuweza kumaanisha akisema watu wake wakusanywe, wale walio waaminifu wake, watu wake ambao wamefanya agano na yeye, na agano walilolifanya walipitia kwa tambiko. Jina la Bwana litukuzwe. Na tukajifunza tambiko ni makubaliano ama agano ni makubaliano ya kiungu yaliyoanzishwa na Mungu mwenyewe. Na nikawa najifunza neno moja, ili tuwe na kitu fake, lazima hiki fake kiige kile original. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na simu original, lazima pia ije itengenezwe gani? Fake. Si ni kweli? Unaweza ona kitambaa kizuri ni sawa, lakini bado nyuma yake kutakuwa na kile kiko fake. Kwa hivyo hapa hivi Bwana akawa na malengo, na ndio tukaona ya kwamba agano ni makubaliano kati ya makubaliano ya kiungu yaliyoanzishwa na Mungu. Kama kuna maagano ya kiungu yaliyoanzishwa na Mungu, bado kuna maagano mengine ya shetani ya kimapepo ama ya kishetani ambayo ilianzishwa na shetani. Kwa hivyo kuna maagano ya kimungu na kuna maagano ya kishetani.
Ya kishetani hiyo ilianzishwa na shetani, na ya kimungu ikaanzishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna watu wanaweza fanya agano siyo ya kiungu, lakini bado ni agano. Kuna wale wanaweza fanya agano ambayo ni ya kiungu na hiyo ni ya Mungu. Kwa hivyo ni lazima tuelewe tofauti. Sio kila agano ni la Mungu. Kuna agano ya miungu, kuna agano ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo haya ni makubaliano, na tukajifunza kwamba hufungwa kwa damu au sadaka. Inafungwa kwa damu au sadaka. Na ndiposa kuna mambo ambayo tunajifunza hapa, ndio ifike nafasi ya Mungu kusema nitafutie waamini wangu ama watu wangu. Sio wote, lakini kuna wale analenga waweze kutafutwa. Na tukajifunza mtu mmoja ambaye tumesoma kwake ambaye ni Nuhu. Nuhu yeye na Mungu walipendana. Nuhu alikuwa mtu wa Mungu. Ndio sababu Mungu alipokuwa analeta gharika akaambia Nuhu, sababu wewe ninakujua, ninakupenda, wewe ni mtu wangu, tengeneza safina, alafu uambie watu waingie ndani, sababu gharika inakuja. Na uchukue kila mnyama wawili wawili ukawaweke ndani ya safina. Tunapoangalia pale nyuma historia, tunaona alipoanza kutengeneza safina, watu walimchukua ni kana kwamba hajielewi. Watu walimuuliza, wewe unatengeneza, unasema mvua inakuja ya gharika, na sisi tunaona kuna milima, kuna ghorofa kubwa, kuna miti mirefu. Mvua ikija, si tutapanda ghorofa? Mvua ikija, tutapanda juu ya mlima. We hii kitu unatengeneza, wewe hauko sawa. Jina la Bwana litukuzwe. Unajua kuna watu Mungu anaweza zungumzia, na wakati wanakupa ujumbe, wewe unaona ni kana kwamba hawajielewi. Mungu anaweza tuma ujumbe wake, lakini kama hauelewi, kama wewe sio wa Mungu, hautaelewa kile Mungu anasema. Jina la Bwana litukuzwe. Manake Nuhu ndiye alikuwa na uhusiano na Mungu, wale anaambia hawana uhusiano. Kwa hivyo hakuna kitu wanaelewa, wanabishana. Na ndio tumeona hata makanisani Mungu anaweza ongea, lakini mtu ambaye hana uhusiano na Mungu hatajua ni Mungu anazungumza. Ataongea, lakini utapata mtu hasikii. Ama kuna mtu ako pale anaweza pewa ujumbe lakini hasikii. Nuhu alikuwa na watu kama wale, lakini yeye alikuwa na mahusiano na Mungu. Na ndio tukaona wakati gharika ilikuja, watu wote wakafa. Nuhu na familia yake peke yao ndio walibaki. At the times when you have good relationship with God, when he brings disaster, wewe uliye na uhusiano na yeye, wewe ndio utasalia. Jina la Bwana litukuzwe. Na Nuhu aliposalia, maji yalipoisha, alipotoka ndani ya chombo, akaona vile amesalia, akainua madhabahu. Na alipoinua yale madhabahu, akamtolea Bwana sadaka. Mungu akafanya agano la kutoharibu tena dunia kwa gharika. Kupitia ile sadaka, Mungu akafanya agano. Mbeleni alikuwa ameweka agano, wote ambao watanikosea, wote ambao watafanya mabaya, nitakuwa ninawamaliza na gharika. Alikuwa ameweka hiyo agano kwa sababu yeye ni Mungu, na kwa sababu ana uhusiano mzuri na Nuhu. Baada ya hayo yote, Nuhu yeye akainua zile sadaka.
Na ndivyo inasema ilipoenda mbele zake Mungu akatosheka. He was satisfied with the sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, you can give a sacrifice. The question is that makes me to be worried. Is God satisfied with my sacrifice? Ni kama unaweza kula chakula ndio ni kadogo, hutosheki, lakini umekula, si ni kweli? Na hii ndio question yangu. Is God, sijui kama ushajiuliza, Mungu anakuanga satisfied, yeye hutosheka na dhabihu zangu. Mungu hutosheka na matoleo yangu. Mungu hutosheka na maabudu yangu. Mungu hutosheka na sifa zangu. Sijui kama tushawahi jiuliza swali ambalo hata mimi ninaposoma, kumbe wakati mwingine ili Mungu afanye agano ni lazima atosheke na dhabihu tunayoitoa. Na naomba hebu tuangalie hadithi ya Nuhu katika Mwanzo 20, Mwanzo 8:20 hadi 22. Kwa haraka tuweze kupita hapo haraka.
Neno la Bwana linasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi.
Akatwaa, alipojenga madhabahu alitwaa kila mnyama aliye safi. Secondly, what we learn here, be careful with the sacrifice you give. Ni sacrifice ama ni dhabihu ya aina gani? Ni ile iko sawa ama ni ile ambayo ni chafu? Tunasoma maandiko mengine yanasema iliyolemaa, iliyo na dosari.
Akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. 21.
21.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasikia harufu ya kufanya nini? Kumridhisha. Angalia, Nuhu ameweka sadaka za kuteketeza, Bwana akazisikia na zikamridhisha. That is my worry. Hiyo ndio wasiwasi yangu ya kwamba ninapomtolea Bwana sadaka zangu, je, zinamridhisha? Anaona ya kwamba inastahili kutoa hivyo.
Bwana akasema moyoni,
Akajiambia moyoni mwake,
sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu.
Sitalaani nini? Nini lifanya wamalizwe? Laana. Jina la Bwana litukuzwe. Yeye aliachilia laana kwa nchi sababu ya mioyo migumu na mabaya ya wanadamu. Lakini angalia sasa, baada ya kumaliza, Nuhu anainua sadaka za kuteketeza mpaka Bwana anatosheka nazo. Akisha tosheka akasema moyoni mwake, akajiambia, hii siku ingine sitalaani nchi. Jina la Bwana litukuzwe.
Kwa sababu ya mwanadamu. Maana wazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya.
Ni mabaya
tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Sitapiga. Jina la Bwana litukuzwe. Kumbe mabaya wanadamu walifanya, ikafanya Mungu akakasirika na akaachilia laana. Mabaya mwanadamu, at a times when you do evil, kumbe wakati Mungu anakasirika ni nini anafanya? Ni laana. The only thing God can do ni nini? Mapigo ya laana. Alipoachilia laana na akapiga kila kitu mwanadamu alikuwa nayo, na alipiga kupitia mvua ya gharika. Wapendwa, kiboko cha Mungu sio kama kiboko cha mwalimu. Mungu aliwatandika wao, waliona ni mvua, lakini Mungu na yeye amejua ni kiboko anawachapa. Anaambia Nuhu, sababu ni wewe mwaminifu wangu, tengeneza safina, ingia ndani, wewe sitakutandika.
Ingia ndani na vitu zako, yako yote sitaharibu, lakini watakaosalia nitawapiga na kumaliza vitu zao. Kila alifanya akalaani mvua ya masika ije na maji ijae kila mahali. Kweli mvua ya masika ilikuja, maji ikajaa kila mahali, na wanadamu na vitu vyao vikaisha. Nini najifunza hapa? Wakati mwingine tunaweza gairi sauti ya Mungu, na wakati analeta mapigo anakuja akipita na kila kitu chenye alikupatia, anavuka nayo. Unajua, unaweza kuwa Mungu anazungumza na wewe, wewe husikii. Mungu anakuonya husikii. Anapokasirika ni wewe atakuchapa, na hata kila amekupatia aharibu. Unajua wengine wetu tunafikirianga kila mara chochote kikiharibika ni shetani ama ni wachawi ama ni laana. Ingine iko wakati unakataa kumsikiza Mungu, lazima alete laana juu yako na apige kile uko nacho. Kwa mambo mengine ana uwezo wa kukiondoa na amalize. You know, some of us hata kazi tunaweza zipoteza sababu ya kutosikiza Mungu. Some of us mambo yetu tunayafanya Mungu anaweza yaharibu sababu tumekataa kumsikiza. And at times we can pray but we have neglected the voice of God. Anaharibu kabisa. Sisi tunaomba atengeneze, kumbe ni yeye ameharibu. So unaomba na mwenye unamuitisha atengeneze, yeye ndiye amefanya nini? Anaharibu. Na pia ni vizuri tuelewe saa zingine wakati tunamuita Mungu mambo, lazima ukae ujielewe, what is the cause? Mbona kitu fulani kinafanyika? Jina la Bwana litukuzwe. Akasema kwa sababu ya hii sadaka na nimeisikia na ikanipendeza nikafurahia. Akasema mwanadamu, sababu mawazo yake ni mabaya, sababu yeye alitangia utoto wake huyu mtu ni mbaya. Umechoka hapo mahali inasema kwamba tangia ujana wewe tu. 21 anasema nini? Wewe Priska, 21.
21 inasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasema moyoni.
Baada ya kuridhishwa akaongea. Jina la Bwana litukuzwe. Sacrifice causes God to speak. Inafanya Mungu hata kama alikuwa amenyamaza anafanya nini? Akaongea baada ya kutosheka na hiyo harufu nzuri ya sadaka. Uliza mwenzako, are you sure wewe ukitoa sadaka Mungu anasikianga inanuka aje? Niliwafundisha mahali pengine, alisema tunatoanga sadaka na zinanukanga kinyesi. Kuna siku niliwafundisha ili tulisoma. Wangapi tulikuwa nikifundisha? Yaani unaleta sadaka unaringa nayo, lakini Mungu akinusa isiwe. Wewe unaona umefanya vizuri kabisa, lakini yeye akiona, ai! Jina la Bwana litukuzwe. Yeye akisikia inanuka siwe. Si hata nyinyi wale niliwafundisha, simufundishe kwa wengine. Si mwambie unajua unaweza toa sadaka kumbe Mungu anaona ni siwe inatoka. Yaani unaileta hapa mpaka anaona ni nini inanuka huku. Na hii ya Nuhu yeye amesikia inanukia vizuri. Na akasikia mpaka harufu hiyo ametosheka nayo. Surudi drawing board. Hebu jiite mkutano na ujiulize, wakati ninamtolea Mungu inakaanga aje mbele yake? Inakaanga aje? Inanukia poa? Andiko linasema akajiambia, hebu soma hapo chini 20, 22 yes. Ama ni 21 hatujamaliza.
Bado haijaisha. Sitailaani nchi tena.
Sitalaani nchi tena.
Baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu.
Kwa sababu ya nani?
Wanadamu.
Laana ilikuja sababu Ya wanadamu.
Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake.
Tangu nini? Kwa hivyo anajua kila mtu, ukitaka kujua mtu ni hata katoto kakiwa kadogo, ukitaka kujua ni roho chafu unajua kakiwa
kadogo. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. 22.
Wachia hapo kwanza. Kwa hivyo moyo wa mwanadamu ilianzia, ilichafuka kuanzia wapi? Ukiona watoto wengine wanacheza na kengine kanakuja kanapiga ndani teke kanaharibu. Hata akiwa mzima, ukiwa sawa, ukifanya vitu zako anatokea na haribu. Haujaiona kuna watoto tunacheza tu na kengine kanatoka huko kanawapiga tu. Hata akiwa mzima atazoea kupiga wewe, hata akiwa mtu mzima lazima apigane. Alianza akiwa mdogo. Ambia jirani, unajua tabia yako ulikuwa nayo kuanzia kidogo. So hata kama wewe ni kichwa ngumu saa hii, ulianza ukiwa mdogo. Kuna mtu hata sasa umwambie kitu asikii, alianza akiwa mdogo. Kuna mtu alianza akiwa na roho chafu. Ushaona umepakuliwa mboga lakini unaangalia mwenzako. Ukitaka kujua shida yako ilianza wapi, hebu uliza mzazi wako kama mngewekewa mboga ni nani alikuwa analia niongezee umeniwekea kidogo. Mpaka wa leo, no wonder hata ukienda ugenini ukipewa vipande mbili bado uta complain vile uli complain ukiwa mdogo kwa mama yako. Ambia sasa unajifanya nini na wewe unaona hiyo shida? Kuna akipakuliwa tu bado analia niki? Si ni kweli? Hata no wonder hata saizi Mungu akikubariki na kazi ndogo bado utalia, utasema hii ni Ulianza
Kidogo. kwa mdogo.
Sio tatizo ni nani? Mungu anasema tu wewe ulianza ukiwa na udogo wako tu. Hakuna siku roho chafu ilianza ikiwa mawazo mbaya ilianza ikiwa mdogo. So umekomaa nayo mpaka wapi? Swambie jirani mpaka hapa church. Mpaka wapi? Hapa kanisani. Jina la Bwana litukuzwe. Akasema sababu ya mwanadamu, mwanadamu ndiye alifanya laana ikafanya nini? Ikakuja. Na baada ya sadaka akasema sasa mimi sitalaani. Sitalaani. Nani alifanya sasa laana isirudi? Nuhu. Nini ilifanya laana itolewe? Sadaka. Jina la Bwana litukuzwe. Power of sacrifice nishawaifundisha. Na hapa sasa ni covenant through sacrifice. Kuna vitu vingine vitaondolewa ama Mungu ataviondoa sababu ya agano iliyopitia kwenye sadaka. Kwa hivyo kuna agano haliwezi timilika nini, yani sacrifice is not enough without covenant. And covenant is not active without sacrifice. Asiko tulisoma jana. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka uelewe neno moja, dhabihu humvutia Mungu na kufunga ama kuanza hatua mpya ya baraka. Kwa hivyo dhabihu ina uwezo ya kumvuta Mungu. Imagine Mungu alikuwa na hasira mpaka ameharibu nchi, lakini dhabihu ya Nuhu ikafanya Mungu akaongea na akarudi tena kufanya vitu viwe vipya. Your sacrifice ina attract God. The clean sacrifice, not any sacrifice. Don't think any offering can attract the presence of God. No. Anakuanga specific. That tulisema ya kwamba a covenant has, agano ina sheria zake ama masharti. Conditions. Covenant has a condition. It must be clean. It must be clean. Your sacrifice attracts God.
Inavutia Mungu. Mungu alikuwa amenyamaza baada ya kumaliza kila kitu, mpaka Nuhu hakuelewa nini inaendelea, lakini alipoitoa Mungu akazungumza, akasema leo, kuanzia leo mimi silani hata mwanadamu afanye mabaya. Ndio huyo hapo. Jina la Bwana litukuzwe. Huyo anaenda kazini, achana naye. Kwa hivyo dhabihu humvutia Mungu na hufunga kila hatua na inaanzisha hatua nyingine. When somebody raises a sacrifice to kill your life and you raise a sacrifice to save your life, the sacrifice you are raising, it will lock the other thing and it opens another door. Jina la Bwana litukuzwe. It has powers to lock and to open, so long as it is the right sacrifice. So we have some covenants we can make through sacrifice. Kuna mtu amemake covenant, ninaharibu maisha yake, hatawahi fanikiwa, hatawahi barikiwa, ninafunga maisha yake. Amefanya agano na sadaka zake, sijui ni madhabahu gani amefanyia. Now you want to come out that covenant ile walikufungia. You need to raise again. Kuna agano na wewe utaanza kufanya na dhabihu zile pia unatoa. So you cannot be delivered hapa na huyu alikufunga kupitia agano, na wewe unataka ufunguliwe na agano bila dhabihu. That's why unaona mtu anakupeleka kwa mganga, anazungumza vitu, anaweka huko vitu zake, and then deliverance inapofanywa, because you are sitting. No, we have at times Mungu anaachilia grace, unafunguliwa, but ukishaipokea you need to stand in the gap and do what is required. Imagine kama Mungu amekufungua, you need to raise a covenant, na kuna agano utaongea na utainua dhabihu zako ukikanusha yale yaliyofanyika na unayafunga yasikuje, na unaanza mwanzo mwingine. Secret of a covenant through sacrifice. That's why wanakwambia don't give any money without knowing why are you giving. Give with a purpose. Don't give a sacrifice. Usiamuke tu, wewe unaamuka tu. Na hata actually ile sacrifice huwa tunatoanga, sidhani kama huwa inatuachanga na uchungu. Sidhani kama inakuachanga na uchungu mpaka unashindwa what next. Wacha niseme kitu hivi. Niko na 5,000 na ninatoa sacrifice 500. Kuna uchungu? Hata nikitoa 1,000. Lakini kama niko na hii 5 na nitoe hiyo 5, swali ni moja, nitarudi aje nyumbani? Nitasurvive aje? Unaanza kusumbuka. That is the sacrifice. So wewe ukifikiria uko na 5,000 na unatoa 50 bob ndio sacrifice. Let me tell you, mtu hawezi chukua mbuzi akaipeleka kwa madhabahu akachinja, wakafanya maagano kukuhusu, na wewe unakuja na mikono mitupu, hiyo agano ivunjwe. It cannot work. Jina la Bwana litukuzwe. Haiwezekani. Wewe ni mwanabiashara, ula amekimbia, kula amekimbia, ametoa kila ametoa, amekuja kubadilisha customers wote wahame kutoka kwako waende kwake. Na wewe umekimbia saa 12 na hata sacrifice umefunga, umekaa kwa mlima 3 days, sacrifice hujatoa, covenant hujaweka kuhusu kazi yako, itafunguka wapi? That's why you can be in church but things are not working. Because we pray but we don't put a covenant. Tutaomba lakini hatuweki nini? Agano.
Na hata pia tunaweza omba na tuweke agano, lakini haijahusishwa, hatujahusisha nini? Sadaka. Ha? Kama mtu anaweza funga biashara zako, aende kwa mganga na atoe kule kuku ama whatever kila atatoa, ama pesa zile atatoa kule, na adivert wateja wako wote. It needs, you need to act very fast. Hata kama unavunja, hata kama unaharibu, hata kama unatolewa, secret is, hata neema ikikutoa, hata mtumishi wa Mungu afanye jambo uondoke kule, prepare yourself, make a covenant and raise your sacrifice. That's why you can come here with nothing. Na Mungu anafanya nini? Anakupona. Akisha kuponya, ni wewe ujiulize, what am I going? Naenda kuweka agano, mimi magonjwa sitaki. Na unapoinua unasema magonjwa, Jehova, ninaweka agano na wewe, nyumba yangu isiwe ya magonjwa. Ni kumaanisha wakati unaweka umelock na hii. Sasa hakuna venye hii itatoka, maanake umeifunga na wewe. Sio ulikuwa na baraka umefungwa. Wewe ukiinuka huku, ni nani unafunga huku? Huko ndo unafunga mahali magonjwa imetoka. Hiyo magonjwa na yule aliyafanya unamfunga na magonjwa yake huko, na wewe huku sasa unaanza kuwa mzima. The secret of covenant through sacrifice. Never give any sacrifice kama huelewi unatoa ya nini. Afadhali choma nyama ama kula kuku. Don't waste your money. Chekelea jirani, Mungu, unajua wewe shida ni kuelewa kwingine. Vitu kama uelewi wewe kula. Sababu huelewi kula, nunua nguo nzuri hauelewi. Because it is a waste of time. Manake utatoa lakini hakuna kitu umeongea. So unaona venye nimekusaidia? Eh? Ambia nimesaidiwa hata kama nilikuwa nitoe sasa wacha nikule. Sasa si nimekupa ruhusa? Si nimekupa ruhusa? Eh? Wewe unaamka tu asubuhi na mahali mkono imeanguka, yani hata hakuna fikra yoyote, imeshika tu na unakuja kutoa. Hapana. You cannot wake up at night useme, unless kama umezungumziwa usiku, Jehova amekwambia fanya hivi, sawa. Lakini from nowhere wewe umekaa tunasema leo ninaamka napeleka sacrifice, na una kitu nafikiria, enda nunua mandazi. Ambia jirani, pastor nakwambia nunua mandazi na hiyo pesa, kuliko unatoa na haujui unatoa. Afadhali ukule mandazi tumbo ifure, utakuwa umesaidika. Mimi sio pastor ati nisikie tu ni sacrifice nakimbia leta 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 leta. No. Because ina waste time yako. Eh? Umesikia? Wewe kula. Kula, peleka enda saloon. Wewe unataka kutoa na hujui unatoa ya nini? Wewe umeamka tu. Hata hujaevaluate maisha yako, haujaelewa venye kunaenda, haujaelewa chenye unataka, wewe unakimbia. Maandiko inasema ya kwamba give but give with a purpose. Toa ukijua unatoa kwa nini. Tuko sawa hapo? Mwanzo usisumbuke. Enda nunua nguo mpya. Angalau ni design utakuwa umechange. Kuliko ulete tu hapa na hakuna kitu umefanya. Hujaomba, hujaweka agano, haujaona tatizo lako, hauelewi ni nini, wewe umekimbia tu. Umekimbia tu, haujui. Lakini kwa sababu pia hatujakomaa, ukikuja na nikwambie rudi nayo, pia utasema pastor ako na sio mapendeleo. Pendeleo ni lugha nzuri. Dharau. Ameniona aje na amekubali ya ule na yangu ameniambia nirudi. Lakini sababu ya roho ngumu. Kuna watu nakujanga pale ananiambia nataka kutoa, namuuliza unatoa ya nini? Umejipanga? Unatoa ya nini? Nimesikia tu nitoe. Enda kaa Omba Mungu akufanye uelewe ndio ukuje utoe. Na warudisha nayo. That's why I'm teaching you to pray. I'm teaching you how to make a covenant. I'm teaching you the reason of giving a sacrifice. Never give a sacrifice without creating a covenant. Don't give it. Achana naye. Because ni ujielewi. Jina la Bwana litukuzwe. Naambiwanga naharibianga wachungaji. Wachungaji wangu wanasema mimi nawaharibianga. Kwa nini nafanya hivyo? Anasema si mtu ameleta, sasa unamrudisha nini? Wewe chukua. Siwezi. Yeah? That's wakati nilienda Kinango. Wachungaji wameweka sadaka. Tulikuwa na nyinyi tukifanya deliverance hapa hivi. Si ndio? Na nikagundua ameweka, tukajua ameweka elfu ngapi? 20. Wewe mtu anaweza kupea 20,000 uache. Wewe uache. Na unaziona uache. Sababu sikuelewa wananipea ya mimi sijawaendea, mimi nilikuwa kuna shughuli nilienda. Na wao wanataka kunipea, wananipea za nini? Eh? Ndio saa zingine mimi hata ukinitumia unaona nakuuliza ni za si wanawaulizanga. Kwa siwezi ona pesa ati nichukue tu, siwezi mpaka nikuulize ni ya nini. Sasa wewe uongee. Mimi sio mlafi hivyo. Sio mlafi hivyo. Afadhali nilale njaa, lakini usiponiambia najua mali nitaidivert. Mimi ndio ukinitumia na kuulizanga niweke wapi? Mpaka uniambie mali nafanya nini? Napeleka. Na kama ni yangu niambie ni yako, utakula lunch. Najua hiyo umenipea. Siwezi hata nunua kitu, sikufichi. Basa usiwahi kubali unatumiwa tunawakwambia ni nini? Utashikiwa mahali. Wewe unakula unajua unakula za nini? Eh? Utatuma tu, mimi nitachukua, nitaamua nichukue na nikutane na mtu na nimbariki. Sababu huku niambia ni za nini. Kwa sababu pia ukinipea kitu niambiange nijue ni ya nini. Si unaona kama vile unanipanganga? Najuanga ni ya nini. Lakini utoke tu uweke hapo na sijui, utaikuta hapo na itaoza. Ni mara ngapi umepata vitu zinaozea hapo? Mara ngapi pesa zimeishi hapo? Pesa imeishi hapo, hapo kwa ofisi inaishi. Huwezi weka kwa bahasha na ukuje utupe hapo na nisijue ni ya nini. Na manya mbona nikali na mbure kwa ile ofisi. Yaani nasema nitajuaje kama ni majipu umenibebea umeniletea kwa ofisi? Ndio nikule nifure majipu. Ai mpaka niko chonjo. Kuna siku Benai waliweka hapo sadaka. Iliishi hapo. Iliishi hapo manake sikujua ni nani ameweka. Iliishi hapo. Siwezi toa, itaishi hapo. So every time you raise a sacrifice, raise a sacrifice with a purpose. Make sure you raise a covenant. You establish a covenant through your sacrifice. Sishafura majipu. Tushaifura majipu. Ndio jipu ikuondokea ushago. Kusema kweli ndio jipu zimekusumbua. Kwa sababu kuna mambo mbili ile inatusababisha nyumbani. Jipu na mumps. Hii kitu ya kufura hii inaitwa mumps, si ndio? Si ndio ile hii? Na jipu. Hizo vitu mbili.
Kama jipu imekutokea na imekuuma, wanakwambia achana nayo kwanza mpaka itoe. Itoe? So wanasema itoe mdomo. Alafu kisha kutoa mdomo wanafinya tu. Eh? So wanafinya na pesa. Wakifinya na pesa, ukitupa huwa unasema nini? Unachukua tunakimbia unatupa. Na wakifinya unacheka. Kuna mtu mpaka mwingine asimame ridho ashike mkono, kwa utamgonga. Eh? Mshana mtu anashikwanga vizuri. Atacheka nifinye, lakini wakati mtataka kufinya atakuuma. Si ni kweli? Na yule anayefinya na yeye hana huruma. Ikishaisha kuna ile damu inatoka kabisa. Alafu naambiwa shika hiyo pesa. Si ni kweli? Ukishafanya hivyo unaweka kwa mfuko. Unangoja kesho ifike. Saa hiyo hiyo. Alafu nani unasimama wapi? Kwa barabara. Kwa kitanda. Junction ya mabarabara. Ukishasimama katikati unarusha, umenyamaza. Unasema iende na hiyo ni agano gani unafanya mama sikuwahi kupata. Na kweli atakayeiokota ataishi hivyo. You have removed sickness through that money. Na yule ataiokota ataipata. Now, if you can do that, kama pesa tu unaizungumzia, damu yako unaizungumzia, unairusha. What about the sacrifice? When you are in great pain, when you are crying, mbona hiyo? Na sindei ndei, moms, unachukua kuni za boma, unachukua kuni za kupikia kwenyu, unaenda wapi? Huko unafanya nini? Unatafuta. Unatafutiwa ama ni wewe unatafuta? Hata kama umefura, si unatafuta? Kuna mtu anakusaidia kutafuta? Hata kama unaumwa, kuinama unasikia ni kama inapasuka, unavumilianga. Kuna mtu anakufungia? Si ni wewe mwenyewe? Hakuna mtu anakusaidia. Wewe unaambiwa tu kazi yako ni insta. Kuna masharti unaambiwa ufuate. Sharti ya kwanza, enda tafuta kuni. Sharti ya pili, funga vizuri. Ya tatu, kuja na kuni. Si ndivyo? Alafu ikisha kuwa wa kichwa, unaenda tena unatupa. Ni miti yote unaenda kutupa. Kuna mti mmoja tu, si ni kweli? Ukienda pale nini unafanyanga? Eh? Umeshika hivi. Sindei ndei cha kumurembe. Unazungukanga. Sindei ndei cha kumurembe. Sindei ndei cha kumurembe. Sindei ndei cha. Alafu unafika hapo unarusha wa. Uangalie. Let me ask you, when you raise your offering, do you look behind? When you raise your sacrifice, do you look behind? Do you come back? Sindei ndei. Na hata wewe kama kwenye hakuna kuni na ukutane na hizo. Eh? Unaokota unapeleka kwenye. Mahali popote mti huo ulikuwa, mahali popote mti huo ulikuwa, haungekosa kuni zilizofungwa. Ama unafikiri kama mimi ni mshamba? Ingawa hata sisi tulikuwa na karakta nyingine huko Shago, wakati shule zimefunga, ilikuwa inafika siku mnaenda kutafuta kuni. Kuna watoto wa ile ng'ambo wanatafutia ile area. Na nyinyi wa hii ng'ambo mnatafutia.
Makosa tu kama walivuka boundary yenu. Kwa sababu tunatafutaka, tunafika mahali barabara zimepatania. Kila mtu anapanga kuni zake hapo. Tunaenda next stage. Mimi niliwahi fanya hiyo kazi, so si ati sijui. So kama tumetoka Busia Road, tumekuja hivyo tumefika lengo. Tunaweka hapo. Ndio tuvuke twende ile ng'ambo. Tukivuka hapo, tunaweka hapo. So tukienda mwisho tukimaliza, tunakuja tukisanya. Kwani mimi nilifanya hiyo kazi, naelewa. Mnasanya. Sasa mkirudi mahali mlianzia, ndio mnafunga zote pamoja. Sasa sisi tupate wakina Inguta wao ni ile area na wameweka hapa na ni area yetu. Tunaenda nazo. Ai, tunaenda nazo. Tunaenda nazo. Hizo hatuachi. Na wao tukivuka kwao wakutane na zetu. Tunaenda nazo. Wanaenda nazo. That is the character we had when we were children. It was good one. Paka unaulizwa ulipataje kuni haraka? Imbuza ya linevire. Ile upepo mkali ilikuwa imepita ikaangusha kuni. Watoto wangu huyo ndio alikuwa baba yenu. That was really me. We were not joking. Si mnaambianga ukweli. That was me. Na mkichukua zetu na tujue tunawategea next time. Next time tutawapaka kuicha kubabaka elangwa mbwena erambacha. La sivyo tutawangojea kwa mtu. Kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi mbili at a go. Kazi ya kwanza tunatafuta kuni. Kazi ya pili tunaoga. Kwa mto. Sasa tukijua ni nyinyi mlibeba kuni yetu, tunaenda kutafuta zile matawi. Alafu tunaswaga vizuri na tunakalia juu. Tunangoja mpake sabuni kwa uso. Tunaziachilia. So ni furaha yetu wakati mtapiga nduru mkijikuna mkitoka nje ya maji. Sasa hiyo ni discipline ya kutosha. Unajua naongeanga vitu zingine mnaniangalianga mnasema huyu jamaa sijui. Sikufichi. Mimi hata that's why ako kwa ofisi. That's why mimi nikisikia kijana wangu amefika, watoto walikuwa wanamchezea akawatandika kofi. Najuanga that's me. Damu imeshika area. Mpaka ugonge mtu kidogo. So sacrifice ni something that when you give, you speak. You raise a covenant. Vile tunaweka hiyo peni ukishafinya jipu na unaongea na unaiachilia. That's how you need to raise your sacrifice. Speak with that pain, with that cry. Live it. You'll be safe. Jina la Bwana litukuzwe. Wewe unaona nikiwa mdogo nilikuwa mtoto wa aina gani? Nakufundisha sacrifice. Ndio hata hapo kikujangu naambia watu bishop ni kichwa ngumu. Ndio sababu tunasumbuana na mapepo. Mapepo hayatakangi mtu kichwa rahisi.
Anataka mtu soft. Anataka kichwa ngumu, toka utatoka. Umekataa pa. Angalia pastor yeyote anafanya deliverance. Pastor yeyote anafanya deliverance. Tutakuongelesha matope saa zingine tu. Tutakuongelesha matope. Lakini utatuchukulia ni kama hatujaokoka. Lakini ni nature. Labda tu Pastor Ingucha na ngoja tu ni msoft sahi. Ngoja ingie kwa hiyo clinic. Hamtajua ni yeye. Sikuwa naongea mimi. Kuna kuangalia pole pole siongei. Sacrifice. So you can raise a covenant through what? Sacrifice. Jina la Bwana litukuzwe. Ninapotaka ni conclude tu alafu tutaendelea baadaye. That's why Mungu akasema nitafutieni wanaoniamini. Tafuta hawa watu. Na hawa watu ndio wale ambao wamefanya agano na mimi kwa njia ya dhabihu, kufanya agano kwa njia ya dhabihu. Na tukajifunza jana, dhabihu sio tu sadaka ya mali, bali ni sasa we have difference of sacrifice. Wengi wanajua unapozungumzia dhabihu ni pesa peke yake. Kabla utoe, kuna kitu ambacho unapaswa kufanya. Dhabihu ni kujitoa kwa moyo. That is the first sacrifice. Kujitoa kwa moyo. Hiyo ndio dhabihu. Jina la Bwana litukuzwe. Ya pili, dhabihu ni kunyenyekea. Kunyenyekea ni njia nyingine ya kutoa dhabihu. Ni dhabihu kivyake. Kujitoa kwa moyo ni dhabihu kivyake. Kunyenyekea ni dhabihu kivyake. Kutii ni dhabihu kivyake. Kutii ni dhabihu kivyake. Maisha yaliyowekwa wakfu kwa Mungu ni dhabihu. Maisha yaliyoweka wakfu. When you dedicate your life to God, that is a sacrifice. Kwa hivyo ni kando tu, watu wengi huangalia ni pesa. And that's why unaona mtu anakimbia mbio na pesa, but kile Mungu anataka kwanza sio pesa, anataka moyo wako. Jina la Bwana litukuzwe. Anataka moyo wako. Jambo la pili, Mungu anaangalia unyenyekevu wako. Kabla utoe dhabihu yako, kabla ufanye agano lako, unyenyekevu. Jambo lingine anaangalia kama unatii neno lake. Alafu anakuja kuangalia umempa maisha, umetia maisha yako wakfu kwake, umemwambia maisha hii sasa ni yako, sio yangu. When you want to serve God, you need to give him your life. Yesu akasema ukitaka kunifata ujikane wewe, which means you will not live your life, you will live his life. Utaishi maisha yake, ya kwamba kila atakuwa na kuelekeza ufanye, utafanya venye yeye anataka. That's why mtu asome Romans 12:1. Very quickly. Time is out. Warumi.
Warumi 12 mstari mdogo ni ule wa kwanza, nasema basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, Takatifu ya kumpendeza Mungu. Ndio ibada yenu yenye maana.
Ndio ibada.
Yenye
Kitu cha kwanza ndio tunahimizwa, usikimbie na pesa. Waweza kimbia utoe pesa ati ni dhabihu, lakini hujajitoa wewe mwenyewe.
mwenyewe.
Jina la Bwana litukuzwe. Ndio sababu inasema, kwa hiyo ndugu zangu, maadamu Mungu ni mwenye huruma nyingi, na wasihi kwa moyo wote, mtoleeni Mungu miili yenu kama tambiko iliyo hai, dhabihu iliyo hai. What God needs first, He needs you.
Amen.
Before you raise a sacrifice, He needs you. You need to make a covenant with Him. Jina la Bwana litukuzwe. Ndio inasema hii ndiyo njia yenyu halisi ya kumwabudu. Kwa hivyo njia halisi ya kumwabudu Mungu ni wewe kwanza ujitoe. Offer yourself as a living sacrifice. Jitoe kwanza. Jina la Bwana litukuzwe. Toa moyo wako, jitoe kwa moyo wako. Njia ya pili nyingine ni kunyenyekea, ni kutii na kuweka maisha yako wakfu. The secret of dedication, self-dedication and to God. Unajua kuna watu ulipelekwa tu na mzazi kulingana na dini ukawekwa tu wakfu. But wewe personally hujajitoa, hujajipeana kwa ajili ya wakfu. Dedicate yourself, you give your life to God. Jina la Bwana litukuzwe. Toa, Mungu anakutaka wewe. Kitu cha kwanza kabla utoe dhabihu, anakutaka wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu hataki tu tulicho nacho, anatutaka sisi wenyewe. Very simple. Unaweza pata mtu anafikiria dhabihu ndio ya maana sana, pesa ndio za maana, kutuma na kutoa, kuweka kwenye madhabahu. Unaweza weka, lakini hauna uhusiano na Mungu. Kitu Mungu anataka, jambo la kwanza, uwe na uhusiano na yeye kabla utoe dhabihu yako na sadaka zako. Jina la Bwana litukuzwe. Situfike hapa, twende tukunywe chai na wale tumebeba kwa vibuyu ndio tumalize. Sasa hapa niko na watoto wakubwa wanatembeanga na chai kwa kibuyu. Naongea najua. Chupa ni mbili za chai, ya mtoto na mama. So hapa niko na shida ya kulea watoto wakubwa. Mimi vile nimesimama hapa mpaka masaa nitatoka. Mama, hata mimi mletange chai. Jamaa alisema alienda mahali ibada inaendelea na pasta anateremsha chai. Unamalizia wengine. Wengine waliona juzi. Unajua nikiongea hapa watu wanafikirianga nina joke. Bwana, kuna mchungaji hawezi kaa 2 hours hajakula. 2 hours. Hajakula mpaka akule tu.
So ulizo ndio walienda, walikuwa wanasema pastor nakuuliza. Uzuri wa dini, dini ni kukula. Dini ni kukula. Ile ilikuwa dini branch moja na hii walienda ingine. Same same character. Kwa hivyo roho ya kukula iko huko. No wonder walinikataa. Mimi hata wanaletanga chai kwa mkesha inarudingi. Naambianga mama chukua patia praise kwa kunywa. Sawa, sioni time ya kukunywa chai. Once nimeingia hapa kukula ni shida. Jitoeni Bwana. Huwezi jitoa na unakula kula ovyo. Huwezi jitoa asubuhi saa 4, saa 6, saa 7 unakula. Saa 8 bado naongeza. Saa 9 uji unakunywa. Jioni kabla upike sapa chai umekunywa. Na wavimbangi tumbo. Sijui waliumbwa aje. Wewe jipeane kwanza.
Amen.
Toeni mili yenu kuwa dhabihu halisi iliyo the original sacrifice, it is you.
Amen.
I don't know if you understand. Wewe ndio dhabihu kamili. Kabla utoe mapato ya ama pesa zile unatoa, wewe ndio kwanza. Hiyo ingine inafuata nyuma. Simama kwa miguu zako. Ni ombi langu. Nataka uelewe neno moja. Mungu anawaita watu wa agano. Anataka watu wa agano. Swali la asubuhi ya leo ni hili. Naomba ujiulize, je, mimi ni mtu wa agano ama ni mtu wa dini tu? Maanake dini haijui agano. Lakini kama wewe ni mtu wa agano, utaweka agano na Mungu wako. Jiulize swali, wewe ni mtu wa agano? Swali la pili na kuacha nalo unapoenda kwenye maombi. Je, kuna dhabihu ninayomnyima Mungu? Ask yourself two questions. Wewe ni mtu wa agano na Mungu ama wewe ni mtu wa agano na dini? Wewe ni mtu ambaye unamnyima Mungu dhabihu? Ask yourself those questions. Wewe ni mtu wa agano? Mimi ni mtu wa agano? Mungu anaweza fanya agano kupitia kwangu mimi. Yaani mimi nimetumika, agano linafanywa, maneno yananenwa kwangu mimi na agano inatumika kupitia kwangu. Mimi ni mtu wa agano. Vile watu wanafanyia watoto maagano, hawa watoto wanakuwa watoto wa maagano. Wewe ni wa maagano. Wewe ni wa maagano na Mungu, ama wewe ni wa maagano na ulimwengu? Wewe ni wa maagano na mambo ya kwenu? Wewe ni mtu wa maagano gani? Hilo ndio swali nafaa ujiulize. Naomba uinue tu kinywa chako mwambie Bwana. Kama wewe ni mtu wa agano na Mungu, mwambie. Na kama bado, mwambie Bwana, ninaomba niwe mtu wa maagano na wewe kuanzia leo. Naomba niwe wa maagano na wewe. Kama haujajipeana kwake, zungumza tu kutoka ndani ya moyo wako asubuhi ya leo. Kuna watu wanakudai, wakati mwingine wanasema wewe ni wa maagano yao.
Ni heri uwe wewe maagano ya Mungu. Mungu afanye maagano kupitia kwako ndani mwako. Unapotembea uunderstand, ujue ya kwamba wewe ni wa maagano. Hebu tamani uwe maagano kwa Mungu. Mimi ni wa maagano ya Mungu sasa. Mimi sio wa maagano ya ulimwengu. Mimi ni wa maagano ya Mungu. Mimi sio wa maagano ya familia. Mimi ni wa agano ya Mungu. Mimi sio wa maagano ya ukoo. Mimi ni wa maagano ya Mungu. Mimi sio wa maagano ya watu waliokufa tena. Toa hilo neno ndani ya moyo wako. We ni mtu wa maagano na Mungu, ama we ni mtu wa maagano ya kwenyu? Wewe ni mtu wa maagano ya nyanya yako ama babu yako? Wewe ni mtu wa maagano ya magonjwa ya kwenyu? Wewe ni mtu wa maagano ya matatizo ya kwenyu? Wewe ni mtu wa maagano ya madhabahu ya mababu zenyu? Ama wewe ni wa maagano ya Mungu? Sema na Mungu wako asubuhi ya leo. Sijui kama wewe ni wa Mungu. Waweza ingia kanisani lakini wewe sio wa Mungu. Haujafanya maagano na Mungu, wewe uko tu, haieleweki. Asante Bwana. Asante Baba yangu. Sijui kama